Alonipenda Baba, kubaki kama Mungu Bwana aliona haina maana, kakubali kufa kwa ajili yangu nifanyike mwana. Yesu ni baba, baba yangu ananipenda sana sana.
Sana.
Namna hiyo bwana, tumerejea tena. Mi napendwa.
Yeah. Ni hatari sana.
Mi napendwa. Wakati huo unaendelea msikilizaji kusubiri ni nani ambaye tuko naye hapa studio live leo bwana. Unaweza tu kutuma ujumbe wako mfupi kama kuna swali unalo, unaweza kumuuliza moja kwa moja hapa kwenye line ya simu. Hello.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Unaendeleaje mtumishi wa Mungu?
Naam, Mungu ni mwema, naendelea vizuri kabisa.
Watu wengi hawafahamu mwimbaji au mtumishi wa Mungu akiwa anaongea, waga mna sauti tofauti wakati mnaongea na wakati mnaimba. Na hapa tuliwauliza wasikilizaji wanawaza ni nani ambaye siku ya leo tunakwenda kumpigia simu, na kila mtu alibashiri kwa namna yake. Sasa sisi tunatamani ujitambulishe kwa nyimbo yako moja ya zamani ambayo ilihiti na nyimbo ya sasa hivi ambayo inahiti.
Nikisema afadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau. Oh daddy, yale umefanya kwangu yamefanya ni fall in love with you.
We.
Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu nakupenda, si unajua sina mwingine, nakupenda. Na hesabu baraka bado hazijakwisha, nafungua kurasa
Wow!
Bado hazi.
bado sijamaliza.
Na hesabu.
Hatari sana.
I'm counting my blessings.
Yeah. We, ni hatari. Humu ndani tuko na Kibonge wa Yesu.
Kibonge wa Yesu.
Woo! Drum rolls please.
Hizo hapo, hizo hapo.
Yeah, si tulisema hivi, jina lako na namna ambavyo unaonekana mbona haviendani? What's wrong my brother?
Kitu kubwa sana.
Okay.
Mimi ni kibonge wa Yesu rohoni.
Oh, okay.
So
Mimi nilijua hadi mwilini jamani.
yeah, rohoni, lakini mwilini nimeona saizi mwili kidogo unafuata pia,
Na mwili kwa kweli unakuja.
unafuata pia. Kwa hiyo vinaanza kwenda sambamba kidogo.
Oh, hapo unavyotuambia hivyo ni kwamba kumtumikia Mungu kuna namna ambavyo kuna kubariki sana.
Kuna faida.
Yes, kwa sababu kama nilivyosema nahesabu baraka, ina maana nahesabu baraka za mwilini na za rohoni pia.
Okay, hivi tunatakiwa tuhesabu kote kote? Mimi nilijua tunahesabu tu za kunyakua ufalme wa Mungu.
Tunahesabu zote zote kwa sababu neno la Mungu linasema mara 100 duniani kisha uzima wa milele. So kama inatakiwa kuishi vizuri basi inatakiwa tuishi vizuri kwanza duniani, then vingine vinakuja, Mungu anatuzidishia.
Kwa sababu tunaanza kuishi duniani kwanza, si ndio?
Wow.
Yeah.
Wow, karibu sana Zion Impact Radio 101.1. Ni mara ya kwanza kabisa kuongea kwenye studio hizi, si ndio?
Yeah.
Naam, ni mara ya kwanza na namshukuru Mungu kunipatia neema na kibali ndani ya mwaka huu 2026 kusikika kwenye
Na nafikiri ni interview yako ya kwanza kabisa.
kabisa kabisa.
Wow.
Hallelujah.
Mungu ni mwema. Mwaka 2026 ikiwa bado ni Januari, Kibonge wa Yesu anasikika hapa. Na kama unatamani kuuliza maswali yoyote kupitia namba zetu za hapa studio, tutumie message. Sisi tunaanza kama hivi. Kibonge wa Yesu, tunatamani kukufahamu, ulianzia wapi, nini kilitokea mpaka tunaipata hii My Blessing.
Yes, namshukuru Mungu sana kwa neema yake na kibali. Mimi nimeanza huduma hii ya uimbaji nikiwa kijana mdogo sana, nilianzia huko Mbeya na 2018.
Okay. Na wewe ni Mnyakyusa?
Mimi sio Mnyakyusa, naweza kusema kwamba mimi ni Muha ambaye amekulia Unyakyusani. Kwa hiyo mimi ni Muha pia ni LCR.
Oho. Oh,
Nakuwa Mbeya boy kwa sababu Mbeya imenilea.
okay. Mi niko najiuliza imekuwaje, mbona huku nasikia hadi Kikongo?
Naam.
Alafu Mbeya tena.
Naam. Kwa nini Kikongo? Ni kwa sababu mziki wa Kikongo ndio mziki ambao nimejifunzia kuimba. Kwa hiyo watu wengi hata Wakongomani wenyewe wakinitafutaga, nikiwaambia mimi sio Mkongomani wananikatalia kabisa.
Okay, kwa hiyo wengi wanajuaga ni wa huko.
Yeah.
Okay, tuambie sasa wewe historia yako kuanzia hapo Mbeya mpaka sasa hivi My Blessing.
Yes, kwa nini kwanza My Blessings? My Blessings ni wimbo ambao umekuwa baraka sana. Nilifanya live recording tarehe 14 ya mwezi wa 12 kwenye ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 10 ya huduma.
Okay.
So hii ni version ya pili. Version ya kwanza imetoka ina miezi 8 ambayo ilikuwa ni record audio kabisa, ambayo ni version ya studio ambayo nilifanya na producer anaitwa iTunes pale Dodoma.
Okay.
So hii ya version ya pili imekuwa baraka sana, ambayo ni wimbo wa kwanza kutoka kwenye live recording yangu ambayo nilifanya tarehe 18 Disemba kwenye Graceful Art Experience.
Okay.
Naam.
Producer ni yule yule ambaye amefanya pia hii version ya pili.
Hapana, sasa hii kwenye live recording ni watu wengine, kwa sababu hii imejumuisha watu wengi kidogo.
Ila audio ni ile ile.
Ni tofauti, hii imekuwa imefanyika live.
Umefanya tofauti. Okay.
Na hii inajumuisha ile Moyo wa Shukrani ni album au ni EP?
Yes, yeah. Sasa ile Moyo wa Shukurani hii ni si nielezeje,
Ehe.
Okay.
kwa sababu yes, ina namna nyingi, kwa sababu hiyo siku ambayo nilifanya ibada hiyo niliachia EP ambayo ni inaitwa Thanksgiving Edition, lakini pia hiyo hiyo siku pia nikafanya hiyo live recording ambayo ina takriban pia nyimbo 10. Kwa hiyo huu My Blessing ni wimbo wa kwanza. Kwa hiyo zitatoka nyingi ambazo zimewahi kutoka kwa muundo wa audio recording ya studio, lakini zitatoka kwa muundo wa live recording sasa.
Okay. Okay. Na sisi tumeshazoea sasa hivi waimbaji wanafanya live recording kubwa. Mimi nikiangalia ile live recording yako, it's very simple but sure.
Yeah.
Kwa hii uliamua kufanya hivyo hukutumia mataa ya magharama.
Naam.
Ukumbi mimi nauona tu ni wa kawaida, hauna mambo mengi. Why wewe uliamua kufanya hivyo?
Yes, kwanza kabisa mwanzoni kabisa sikuwa na wazo la kufanya live recording. Hilo wazo lilikuwa alipo kabisa.
Okay.
Lakini tulivyoanza kufanya mazoezi kwa ajili ya ibada hii ya shukurani, nataka tunifanye ibada ambayo tu na pale nimefanyia ni kanisani kwetu. Kwa hiyo nataka tunifanye tu ibada tu tumshukuru Mungu basi.
Okay.
Lakini tulipoanza mazoezi mwishoni kabisa nikasema miziki ilivyokuwa inalia nikasema jamani, hiki kitu kwa nini tusikicapture kikabaki kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo mwishoni kabisa nikaanza kufuatilia namna gani tunaweza kufanya live recording, na namshukuru Mungu kwa mwanzoni tumefanikiwa kufanya vizuri, audio tumepata nzuri pia, na imekuwa baraka sana.
Okay, kwa hiyo wewe hukutumia live recording kama vile wanavyosema inagharimu milioni 30 na kuendelea huko. Kwako ilikuwepo ni
Yes. Yes, sikuwa na wazo hilo la kusema nitafanya live recording kabisa mwanzoni. Kwa hiyo ni wazo ambalo lilikuja mwishoni kabisa.
okay.
Hata watu waliokuwepo pale hawakujua kama tuna record live.
Walijua wako ibadani.
Yeah.
Ndio maana basi unajua kila mtu akiwa attention kuwa ni live recording, labda anakuwa amepania, anatamani kitu kitoke ni kizuri.
Yeah. Yeah.
Na hiyo siku ambayo unafanya live recording ulifanya nyimbo kama ngapi?
Nilifanya takriban nyimbo 10.
Okay.
Yes, yeah.
Ukifanya nyimbo nyingi kwenye live recording, wewe huchoki au hupati changamoto yoyote kwenye live recording?
Hapana, kimsingi zaidi ndio maana kunakuwa na mazoezi ya mwezi mzima, miezi miwili, wengine wanafanya mpaka miezi mitatu.
Okay.
Kwa kile kitu ambacho unafanya pale unakuwa umeshakizoea kwa sababu unakifanya mara kwa mara. Lakini ikiwa hujazoea, hata sauti yako lazima ikusumbue. Lakini ukiwa ni kitu ambacho umekifanya mara kwa mara, mwili na akili ina tabia ya kuzoea. Yaani ukishafanya zaidi ya 1 week ina tabia ya kuzoea. Kwa mwili una adapt pia ule uimbaji, na ndio maana ikawa kwangu haina ugumu. Hata watu wenyewe walishangaa, hii huyu amewezaje kuimba nyimbo 10 na sauti haijakauka?
Yeah, tulimsikiliza mtumishi wa Mungu Travis Green akiwa anasema sasa hivi waimbaji wengi tuna hype kwenye nyimbo na sio kupeleka ule ujumbe wa Roho Mtakatifu kuhusu maisha yao au kutenda katika maisha yao.
Naam.
Wewe hilo unaliongeleaje? Je, hype ni sawa kwenye nyimbo au sio sawa kwenye nyimbo?
Kwa kweli inategemeana na message ambayo wimbo umebeba, kwa sababu kama wimbo ni kuhype utahype tu, lakini kama wimbo ni wa kuportray message utaportray message, utaimba kwa utaratibu na watu watasikia na watareceive, na watampokea Roho Mtakatifu, watapokea ujumbe ambao umetakiwa kupelekwa kwenye huo wimbo.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana na message pia ambayo imewekwa kwenye wimbo.
Kwa hiyo hype inaruhusiwa kwenye nyimbo za gospel.
Kabisa kabisa.
Okay, kwa sababu wengi wakasema kwa nini tu hype? Why to hype? Wakati Roho Mtakatifu yeye ndo anatakiwa atu hype.
Atuhudumie kulingana na Travis Green alivyokuwa anazungumza.
Ehe. Yeah.
Kweli anachokizungumza, sijajua yeye, kwa sababu kina maana anasema kila mtu ana namna ambavyo Mungu amemuitia. Kwa hiyo tukisema watu wasihype, ina maana tunaweka mipaka sasa, tunamwekea Roho mipaka. Kama Roho ndo amemuongoza mtu wa hype.
Hapo kwa kweli ni kazi. Je, ulishai kukutana na kitu chochote ukiwa madhabahuni cha tofauti na hujawahi kushare sehemu yoyote, na ilikuwaje? Ilikuwa kwa namna gani? Na ulijua huyu ni Mungu au ni Roho Mtakatifu au ni vipi?
Yes, imenikuta hali hiyo mara nyingi, na mara nyingi sana ni Roho Mtakatifu akinishukia uweponi nikiwa naimba.
Okay.
Hata mtu akija kuniuliza, hata mimi nikija kuangalia kitu ambacho nimekifanya kikiwa labda kama recorded, maybe pale niliwezaje, naona kabisa hapa ni Mungu tu alikuwa amenanilia.
Inakuwa kwa hali gani? Yaani unakuwa unaingia kwenye maombi au inakuwa unaanza kunena kwa lugha au unarudia yale yale maneno au ule ule wimbo kwa wakati huo? Yaani hali inakuwaje hapo unapojua sasa hapa ni Roho Mtakatifu ameingia kazini?
Hiyo hali inakuwa haielezeki, yani ni unexplainable kwa sababu
Okay, kumbe.
Bwana
haielezeki. Yaani unasikia kuna amani, unaisikia, kuna furaha unaisikia ambayo hujawahi kuisikia.
Okay.
Yaani ukiwa uweponi unatamani ubaki huko huko.
Hutaki kutoka huko. Unataka tu
Usirudi duniani.
na sisi audience tunajua je.
Unajua ndio maana iko hivi, kwa mtu ambaye amewahi experience uwepo wa Mungu anakuwa anaelewa.
Okay.
Ukienda ibadani, kwa mfano ni mtu ambaye unajua music sana, ukiconcentrate sana na muziki, kwa sababu sometimes muziki inaweza ikawa haipigwi vizuri, itakuwa ni chanzo cha kukuzuia wewe kuingia kwenye uwepo.
Yeah.
Lakini ukiweka moyo wako tayari na kuzungumza na Mungu, Mungu anakuonekania, Mungu lazima akushukie. So ibadani watu wengi concentration zinahama kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo wanavifuatilia ambavyo vinawatoa uweponi. Lakini wewe ukiconcentrate na ukifungua moyo wako mapema, hakuna kitu ambacho kinaweza kukudistract. Kwa hiyo mtu ambaye amewahi experience uwepo wa Mungu anaweza akawa anaelewa ni kitu gani ambacho tunakizungumza.
bwana nina swali kwako.
Naam.
Namna ulivyokuwa unaimba mwanzoni na sasa hivi, kuanzia mwaka jana umebadilika kidogo, umebadilika sio kidogo, umebadilika sana.
Naam.
Kuna namna, kuna calmness, umetulia sana, au ni collaboration ulizofanya ndo zimekusababisha umebadilisha
Naam.
Au hilo group uko nalo?
aina ya muziki, au ni namna ya watumishi unaoambatana nao sasa hivi?
Kwa sababu imagine group lake ni wakina Godfrey Steven, wakina Obby Alpha, yani hapo wakina Matias Walichupa, au ni hao?
Naweza kusema kwamba nimejifunza vitu vingi sana kadri unajua siku zinavyozidi kwenda, unajifunza vitu vingi sana kwamba kuimba sio kuimba tu sana.
Okay.
Kwamba unakuta mashabiki zetu au watu ambao wanabarikiwa na kitu ambacho Mungu ameweka ndani, sio waimbaji, ni watu ambao hata sio waimbaji. Kwa kuna vitu ukiimba vitu vigumu sana kidogo unawaletea shida hata kwenye kushika nyimbo. Kuimba tu kawaida.
Yeah, sasa kwenye Kikongo pale hatujaelewa tunaimba nini sasa Kibongi. Amtu tafsiri.
Zamalo ni wewe. Kwa Mungu amenipatia neema hiyo kwamba nina mashabiki pia huko na watu wengi sana huko Kongo wananifuatilia na nini.
Okay.
Kwa ndio maana hata kuimba My Blessings haikuwa rahisi kwamba niimbe chorus ya Kiingereza wakati niko Tanzania, na unajua kidogo Tanzania watu wengi Kiingereza, lakini taratibu lazima uanze kuzoea watu kidogo kidogo, ndio maana unaimba Kiswahili ili baadaye nikija kuimba nyimbo ya Kiingereza peke yake wasishangae, wasema alianza taratibu.
Yeah. Yeah, okay. Kwa hiyo unaweka vichombezo ndo watu wasipotee, wasiseme sasa amejua Kiingereza anatusumbua.
Tunaanza mdogo mdogo.
Ehe, sasa kwenye Kilingala, Kilingala umekaa sana na watu wa huko Kongo na kuna vitu hapa ulikopo unaimba hatujaelewa, tumepotea ndugu yangu.
Yes.
Ni kweli kabisa.
Kiswahili. Hizo zingine zimekuja tu.
Sasa ni kweli, mimi nina marafiki wengi ambao ni Wakongomani, na dadangu Neema Mudosa na ndugu yangu Micro Enoch.
Yeah.
Kwa hiyo nakiimba kitu cha Kiswahili nawauliza hiki kitu kama hiki nikitaka kuimba nataka kwa Lingala kinamaanisha nini?
Okay.
Wananiambia tena kuimba. Kwa hiyo huwa siwezi kuimba kitu ambacho sijui maana yake.
Okay. Na
Ya, nikisema Zambe ya Lola namaanisha Baba wa mbinguni.
Zambe ya Lola. Baba wa mbinguni tutatafuta kwa kikabila chetu. Wewe ni Muha. Hilo ndo kabila ambalo ukibadilisha sentensi inabadilika jina.
Naam.
Kwa mfano hapa nimesema yeye ni Muha, lakini ukienda kwa namna nyingine unasema Kiha.
Naam.
Ukienda kwa namna nyingine unasema
Naam. Waha au
Waha. Imagine, yani inabadilika haswa. Ulishaijaribu kwa Kiha?
hapana, kwa sababu sijakulia nyumbani huko, nimekulia Mbeya. So nimejaribu kuimba Kinyakyusa at least, lakini Kiha kidogo sijawahi.
Inawezekana Kiha kijui.
Natamani tu nijifunze kidogo, ila nimewahi jaribu kuimba Kirundi kwa sababu Kiha na Kirundi kidogo kina resemble, kinafanana.
Okay. Na pale nilivyokuwa nakuuliza kuhusu Kiha, yani ufanye kama vile Kikongo unavyofanya, je, ulishawahi waza kufanya hivyo?
Nimewahi kuwaza, lakini huwezi imba kitu ambacho ukijui. Kwa hiyo na nimetafuta watu ambao wanaweza kunifundisha.
Okay.
So nimeanza kujifunza. Nitakapokuwa nimeiva kidogo, basi wapendwa wangu watasikia nikiwa
Yeah. Tutapata. Na sisi tutafurahi sana. Unajua hizi lugha zetu za mama hizi ni kama sasa hivi zinaenda kupotea, tunabaki na Kiingereza na Kiswahili.
Naam. Ni kweli kabisa.
Na ukiangalia kwa mfano kama Zimbabwe, lile kundi la The Unveiled wanaimba Kilugha lakini wanaenda viral sana. Na nikawaza why nyie waimbaji wazuri mtutengenezee vitu hapa vikawa vizuri kabisa tukaanza kucheza navyo.
Naam.
Vya makabila ambayo mnatoka humo.
Amen.
Makabila Kinyakyusa, Kiha, Kichaga, makabila tofauti tofauti.
Hivi kuna Mchaga anaimba gospel?
Wapo jamani.
Nimeuliza tu lakini. Nimeuliza tu.
Ya, kwa hiyo tulitamani nyie waimbaji ambao mmefika mbali zaidi mtusaidie hilo.
Amen.
Je, EP yako imeenda au bado kuna namna ambavyo watu bado hawajapokea kwa ukubwa ule?
Naweza kusema imeenda, imefanya vizuri na inazidi kufanya vizuri kwa sababu kila wimbo una sometimes unakuwa na majira yake.
Okay.
Haziwezi kaenda nyimbo zote kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo kila wimbo unakuta wimbo mwingine unafanya vizuri mpaka utolee video. Kwa hiyo yes, lakini namshukuru Mungu sana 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 sana, kila wimbo umepokelewa vizuri.
Why watu wanaamini sana kwenye video kuliko audio? Wewe unadhani ni nini ambacho sisi audience tunapenda video tukiiona kuliko audio?
Yes, kwa sababu video ina portray kile kitu mtu anaona kwa kuona, anaelewa kwa kuona kabisa, kumbe alikuwa anamaanisha hivi na hivi na hivi, ndio mtu anaelewa zaidi. Lakini kuna mtu mwingine, watu wengine wanafurahi tu wakikuona, lakini wanaopenda mziki sana, kwa mfano mimi napenda sana kusikiliza kuliko kutazama.
Okay. Okay.
Yes, yeah.
Kuna wimbo wa Happy Birthday Jesus, kuna wimbo wa Moyo, kuna wimbo Ananipenda.
Kuna Asante.
Mbona huku kuna upendo upendo, yani kuna namna ambavyo imekaa, yani hii ni mambo ya upendo. Ulikuwa unawaza nini au unafikiria nini?
Yes, kikubwa sana kwa nini hadi nikasema Thanksgiving edition.
Okay.
Sikiza, ni kuna sehemu inazungumzia upendo wa Mungu. Ananipenda, namwambia mtu the way Mungu ananipenda. Lakini kuna wimbo unasema babao, kuna lyrics zake zinasema wewe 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 Mungu wewe ndo baba yangu.
Yeah.
Inasema kuna verse inasema mimi niliyetoka, hata mimi niliyetoka mashambani umenipa thamani leo hivyo nasikika mjini. Umeona, yote ni shukurani. Lakini nakuja kwenye Birthday Jesus, kwani tuliweka pia huu wimbo wa Birthday Jesus ni kwa sababu pia ulikuwa ni msimu wa Christmas, kwa tukaona tuweke pia wimbo huo ambao nimefanya na Orange Studios, wimbo wa Christmas, na ndio wimbo wangu wa kwanza kuimba wimbo huo wa Christmas.
Yeah, okay. Okay.
Lakini yes, lakini pia kuna Usinikatie Tamaa, wimbo ambao unazungumza kwamba unaweza kumuona mtu leo ukamchukulia poa, lakini Kumbe ukitakiwa kumchukulia poa, huwezi jua Mungu atakukutanisha naye wapi na atafanyika daraja kiasi gani kwenye maisha yako. Kwa hiyo yeah.
Okay, wewe vitu unavyoviimba vinahusika sana na maisha yako au waga ni ndugu unaokaa nao au marafiki ambao unaishi nao wanakutana na hiyo situation alafu then unaivalia wewe kufikisha ujumbe?
Au pia ni ufunuo tu wa Roho Mtakatifu ambao anakupa.
Yes, kuna namna nyingi sana ambazo napata nyimbo.
Mm.
Asilimia kubwa sana ni vitu ambavyo nimevi experience kwenye maisha yangu, lakini kwa asilimia kadhaa ni vitu ambavyo naona vina happen kwa watu wa karibu au kwenye jamii.
Okay.
Lakini pia vingine unakuta nyimbo zingine nakuwa sijaandika mimi, ameandika Roho Mtakatifu mwenyewe.
Mm. Okay.
Aidha nakuwa kwenye maombi au nipo kanisani, mtumishi wa Mungu anahubiri, ndo napata.
Mm. Mm. Okay.
Kwa napata kwa namna hiyo tofauti, ni namna napata nyimbo kwa namna tofauti tofauti.
Okay, asante sana Kibonge wa Yesu. Kama unaweza ukatuimbia akapela ya wimbo wako pendwa. Naamini My Blessing ndio imeenda viral, eh? Ndio iko kwenye trending sana sasa hivi. Yaani kila mtu unamkuta na My Blessing sana sana.
Naam.
Katuimbie huo wimbo kwa ajili ya sisi wasikilizaji pamoja na sisi watangazaji hapa studio.
Oh my Lord. Asante kwa zawadi ya uzima, hata malaria nimepima sina, ipo kwa uwepo wako na kula mema, oh mema mema, na hesabu baraka bado hazijakwisha, nafungua kurasa bado sijamaliza, na hesabu baraka bado hazijakwisha, nafungua kurasa bado sijamaliza.
Asante sana.
Sauti yako ni nzuri. Yaani si wengi wanajuaga mkifika studio sauti zinachujwa, zinaikiwa mavitu mavitu, lakini sauti yako aise, Mungu amekubariki sana.
Yeah. Kiukweli watu wamesikia the pure voice imetoka kama ilivyo.
Yes.
Amen, nashukuru sana, tukufu kwa Yesu.
Yeah, neno moja kwa ajili ya wasikilizaji na ushauri wowote ambao unatamani kuwapa jamii au watumishi au chochote ambacho unajisikia.
Na young generation, sasa young generation ya waimbaji wanaokuja kuimba sasa hivi, waimbaji wa gospel.
Yeah.
Amen. Kikubwa nianze tu na ushauri kwa mtu wote mwenye talent, mwenye biashara, mwenye kazi yoyote, mwenye kipawa chochote ambacho Mungu amempatia. Cha kwanza ni Mungu, cha pili kipaji, cha tatu ni juhudi, cha nne ni nidhamu. Ukishika hivyo vitu vinne lazima ufanikiwe. Yaani hivyo vitu vinategemeana. Kwa hiyo ukiwa na kipaji tu, ukiaminia kipaji chako ukawa hauna nidhamu, basi kama ni nyimbo utasikiza ukiwa peke yako nyumbani na zitakubariki mwenyewe.
Okay.
Lakini ukiwa na nidhamu, ukawa na juhudi, unajituma, unatafuta knowledge juu ya hicho kitu ambacho unakifanya, lazima ufanikiwe. Yaani mafanikio ni lazima.
Okay.
Na lakini kikubwa zaidi pia lazima umuulize Mungu amekuita umtumikieje. Yaani ukishajua ni namna ambavyo Mungu amekuita umtumikie, ni rahisi sana kutumika vizuri na kwenda kwa usahihi. Lakini kingine, Mungu akukutanishe na watu sahihi. Muombe Mungu akukutanishe na watu sahihi. Ukikutana na watu sahihi ni rahisi sana kufika kwenye hatima yako, lakini ukikutana na watu ambao sio sahihi wanakuchelewesha kufika kwenye hatima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kikubwa sana ni hicho. Lakini kingine napenda niseme tu nawashukuru, asante sana kwa support kubwa ambayo mmekuwa mkimsupport Kibonge wa Yesu. Anawapenda sana sana sana. Lakini wimbo mpya My Blessings unafanya vizuri, unapatikana kwenye digital platform zote. Ukiingia tu andika Kibonge wa Yesu My Blessings, unaweza ukaupata, utabarikiwa nao huo na nyingine nyingi utazikuta. Na pia ndani ya mwezi wa pili tutatoa wimbo mwingine ambao ninaamini pia utakuwa baraka kwetu sote.
Exclusive hiyo. Mungu akubariki sana Kibonge wa Yesu, tuna appreciate. Asante kwa muda wako.
Amen, nashukuru sana.
Amen. Tulikuwa na Kibonge wa Yesu hapa ndani na naamini umesikia sauti yake ni ile ile Yaani ukimsikia kwenye nyimbo ndio hivyo hivyo anavyoimba jamani.
Ile ile.
Mungu ana watu jamani.
Kwa sababu watu unajua labda wanahisi labda sasa hivi wasanii wengi wanatumia namna mbalimbali.
Wanachuja. Yaani kama hii ya kwangu ikienda kule inabustiwa, inaekwa, inapikwa.
We know. Yeah. Lakini umesikia the pure voice kutoka kwa Kibonge wa Yesu.
Yeah.
Endelea kuenjoy hapa, tunasikiza kidogo afu tunarudi kwa ajili ya kumaliza Gospel Vibe.
Yeah.
My Lord, asante kwa zawadi ya uzima, hata malaria nimepima sina,
Gospel Vibe.
DJ Wanse, Mr. Church Music on the mix.
niko kwa uwepo wako na kula.